Imba na Mungu Online TV, we are here for God.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu wa Bwana Yesu Kristo aliye hai. Ninashukuru Mungu amenipa neema tena katika siku ya leo ya kuzungumza na watu. Asante Baba, tunakushukuru kwa kutupa neema hii. Karibu Roho Mtakatifu katuongoze sawasawa na mapenzi yako. Kahudumie kila anayekwenda kusikia neno lako la uzima. Ninakushukuru kwa sababu nami utanitumia kama chombo chako tu kiteule kwa utukufu wako. Nguvu zote za giza na zivunje na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Bali neema yako Baba na iwe juu yetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawashukuru wote wanaoendelea kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunatambua uwepo wenu na tunatambua pia mchango wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kuna wengine wanatufuatilia kwa njia ya YouTube. Mungu wa mbinguni awabariki. Twende katika somo la leo. Leo tutasoma kitabu cha Zaburi 27 mstari wa kwanza. Anasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Mstari wa pili B yake pale. Bwana ni ngome ya uzima wangu na nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba Bwana ni nuru yangu ya wokovu wangu, nimhofu nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kumbe Bwana Yesu Kristo ni nuru yetu, ni nuru ya kila mmoja, ni nuru ya ulimwengu, na ni mtetezi wetu, na ni chanzo cha uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni Mungu anatupa neema. Zaburi inasema kwamba Daudi alitambua kwamba yeye ndio nuru yake, na ndio maana alisema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa nini? Alitambua umuhimu wa mchungaji. Ndio maana alijua na kumpa nafasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope wana wa Mungu. Mungu wa mbinguni yuko pamoja na sisi. Tena yeye amejitoa kwa ajili yetu, kwa ajili ya sisi, ili sisi tuokolewe. Amepigwa kwa ajili yetu, ameteseka kwa ajili yetu. Kwa yeye ndio chanzo cha uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa chini, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi japojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa, wala vita havi. Tarudia tena. Jeshi japojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Maadui wanapojipanga kupigana na mteule wa Mungu, Biblia inasema hatutaogopa, maana Bwana ni ngao yetu na msaada wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni kila kitu. Yeye ni ulinzi wetu. Yeye ni chanzo cha baraka zetu. Yeye ni kila kitu. Yeye ni uzima wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ndiye nuru yetu. Bwana ndiye msaada wetu. Bwana ndiye kimbilio la kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaona jambo hili kwamba majeshi yakija mbele yake, lakini hata hapo bado moyo wake hautaogopa. Kumbe majeshi yanapotokea, mioyo yetu itulie kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yetu itulie kwa Bwana. Tumngoje Bwana kwa uaminifu. Tumngoje Bwana kwa uvumilivu, maana yeye ndiye chanzo cha ulinzi, maana yeye ndiye chanzo cha baraka zetu, maana yeye ndiye chanzo cha huduma, yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 3 anasema jeshi kujipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapojitokea, hata hapo nitamtumaini Bwana. Anasema jeshi litakapojipanga kupigana yeye, moyo wake hautaogopa. Vita vitakapotokea, hata hapo Mungu, hata hapo atamtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke tumaini letu kwa Bwana. Tuweke tumaini letu kwa Bwana. Tuweke tumaini letu kwa Bwana. Japo pita katika uvuli wa bonde la mauti, bado tumtumaini Bwana, bado tumngoje Bwana, bado tuwe na imani na Bwana, bado tuwe na subira na Bwana, maana yeye ndiye anayejua kesho yetu na hata mwisho wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anasema vita inapotokea, hata hapo nitamtumaini Bwana. Kumbe inapotokea mabaya, tumtumaini Bwana, maana yeye Bwana anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Tukiweka tumaini kwa Bwana, hakuna jambo gumu machoni kwa Bwana. Hakuna kitu ambacho hakiwezi Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu yeye anashindwa. Yote anayaweza, hata yale ambayo hatuyajui Mungu wa mbinguni anayaweza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe jamani. Mungu wetu ni mwaminifu. Tumtumaini, tumtumaini kwa Kila jambo, huwa unapita katika magonjwa, huwa unapita katika utumishi, bado tumaini letu tuliweke kwa Bwana, maana yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 5 anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalotafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta. Neno gani? Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Daudi akaona kwamba hakuna mambo mengine atakayeweza kuyashika, amelichagua neno moja tu kutoka kwa Bwana, akae nyumbani mwa Bwana, au tafakari uzuri wa Bwana, atafakari namna Mungu alivyompigania kwenye vita, namna Mungu alivyomwazia mazuri, namna Mungu ambavyo Mungu anampigania usiku na mchana. Amelitaka neno moja tu, kumtumaini Bwana, kumcha Bwana, kumtegemea Bwana, kumwangalia Bwana kwa kila namna ambayo inatokea mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu. Tutake neno kwa Bwana, tutake mashauri kwa Bwana, maana yeye ni chanzo cha uhai wetu, ni chanzo cha kila kitu. Tumtumaini japo tetemeka milima ndani ya mioyo ya bahari, hata hapo tumtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya jamani. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Tumtumaini Bwana kwa kila jambo. Tumtumaini Bwana kwa kila namna. Tumtumaini Bwana kwa kila jambo linalokuja mbele yako. Tumtumaini Bwana. Cha msingi tusitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi tu uwe mwaminifu mpaka mwisho wa maisha yako, na Mungu wa mbinguni atakupatia taji ya uzima. Anasema nikae nyumbani mwa Bwana siku zangu zote za maisha yangu. Kumbe tukae nyumbani mwa Bwana siku zetu zote za maisha yetu. Kwa nini? Ukitoka shetani anakutafuta, ukitakapotoka adui atakupiga, lakini ashukuriwe Mungu atakayekaa ndani ya Yesu Kristo, naye atakuwa salama, naye atakuwa vizuri. Kama ni uchumi, kama ni maisha, kama ni safari ya imani, utavipiga vita vizuri na hatimaye Bwana utaumaliza vizuri. Maana anayetuongoza sio sisi, ni Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunayemtumaini usiku na mchana ni mmoja tu, ni Mungu mwenye mamlaka na mwenye nguvu, aliyeanzisha safari hii ndani ya mioyo yetu, ndiye atakayeimaliza. Hayupo kuimaliza, hayupo atakayesimama mbele yetu, ni Mungu tu atakayesimama mbele yetu na kutufikisha mbinguni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la matumaini. Kwa hiyo tusife moyo, tusichoke njiani, tusivunjike moyo kwamba kwa nini safari yangu ni ngumu. Hata Israeli ilikuwa si kitu rahisi kwenda kwenye nchi ya ahadi, ilikuwa ni ngumu. Wengine hawakufika kabisa. Kwa nini? Walipitia milima, walizunguka kabisa nyikani mpaka wengine wakafa, maelfu ya watu walimalizika, wachache tu waliofika kule Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya imani ndefu, tujitie nguvu, tujipe imani, tumtazame Bwana pasipo kuangalia dunia inaimba nini. Tumtazame Mungu nyakati zote na majira yote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye chanzo cha kila kitu, atatushindia, atatufanikisha mapito yetu yote na mbinguni tutafika. Amen. Anasema mstari wa 5, mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuinua juu ya mwamba. 6, na sasa kichwa changu kitainuka juu ya maadui zangu walionizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwa Bwana. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba yeye anamwamini Mungu kwamba atamficha mbawani pake. Kumbe Mungu anatuficha kwenye ubavu wake. Ndio maana agusaye mtumishi wa Mungu agusa mboni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunalindwa na Mungu, tunafanikishwa na Mungu, tunatetewa na Mungu. Kila jambo linafanyika kwa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema sasa nitamtolea Mungu dhabihu ya shukrani, maneno ya kumshukuru kwamba Mungu umenipigania vita, nisingevuka mahali hapa, lakini Bwana umenishindia, lakini Bwana umeniona, lakini Bwana umesimama. Kumbe ninakia nikushukuru. Anarudisha sifa na utukufu kwa Bwana. Kwa nini? Kwa yale yote ambayo Mungu amemtendea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama unanisikiliza, baba kijana, Watu wote mnaoendelea kutufuatilia kwa njia ya mitandao, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Jamani, liko tumaini kwa Bwana, liko tumaini kwa Bwana. Nasema kabisa, liko tumaini kwa Bwana. Kama tukiwa na mtu, tukimwangalia Mungu, tukamtazama pale msalabani Yesu, tutashinda na mbinguni tutaenda, kwa kuwa yeye ndiye aliyeanzisha jambo hili na Mungu wa mbinguni atalimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutamtolea Mungu dhabihu ya shukurani. Kama Daudi alipofika hatua akamwambia Bwana, nitakutolea dhabihu ya shukurani. Kwa nini? Ya kumwambia tu Mungu na kushukuru, maana umenipigania, maana umenishindia, maana umenishika mkono, maana umenipigania pale nisijavuka. Kumbuka alimuua Goliati, ilikuwa si kitu chepesi. Alivuka mambo mbalimbali, alikaa nyikani, alipambana na dubu na simba. Hivi vyote vilikuwa si kitu rahisi, lakini Mungu wa mbinguni alimpigania. Mungu wa mbinguni alisimama upande wake na kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, liko tumaini katika kila mtu anayemcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikate tamaa, hata kama mawimbi ya kiyumba, mawimbi yakiinuka mbele yetu, liko tumaini kwa kila mtu amtumainie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamgoja Baba, tunamgoja Yesu kwa kila namna. Anasema niko mlangoni, saa tusiyejua, wakati tusiyoujua, yamkini akarudi, tunaelekea zetu mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa tukae sawa sawa na Mungu, tukae vizuri. Wewe ambaye hujaokoka, sikia neno hili. Yamkini Mungu anazungumza na maisha yako, mkabidhi Yesu ili Yesu awe nuru yako, na hiyo nuru ikuangaze, ili siku moja atakapokuja Baba mawinguni tumlaki pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo wokovu hatuwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo yamkini uliokoka kurudi nyuma dhambini, hebu mshinde shetani, usifurahi, uinuke, alafu uanze hatua ya wokovu vizuri, maana Mungu ni Mungu wa rehema, Mungu ni Mungu anayesamehe, Mungu ni Mungu anayefuta makosa, hakumbuki uovu mwanadamu endapo utakapotubu. Methali 23 anasemaje? Anasema kwamba ukiziungama dhambi zako utafanikiwa, bali yeye asiyeziungama dhambi zake na kuziacha hatapata rehema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tukiungama uovu tukasema, Baba, naomba unisamehe kwa ajili ya ulevi, nisamehe kwa ajili ya njia zangu zote, maana ni mbaya, naomba unirehemu, naomba unitakase. Mungu anayafuta yale mabaya, alafu anaanza na wewe katika mkurasa mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuhitaji mama, Yesu anahitaji watu wote. Tumche Bwana. Yeye ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu katika maisha yetu na hata tuficha na hata tuacha. Twende katika kitabu kingine, Zaburi 40 mstari wa kwanza. Anasema, nalimngoja Bwana kwa zaburi, akaniinamia, akaisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nalimngoja Bwana kwa uvumilivu, na akaniinamia, akaisikiliza sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia kilio cha kila mmoja aliyemuomba. Anasikia kilio hata kama utaomba porini, hata kama utapiga magoti chumbani, kwa kumaanisha Mungu anasikia kilio cha mtu. Hapa Zaburi inasema huyu mtu alimngoja Bwana tena kwa moyo mkunjufu, kwa uvumilivu kabisa, anamsubiri Mungu kwamba atamjibu mahitaji yake. Akaninamia, akaisikiliza kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu. Alikuwa anamuhitaji Mungu, alikuwa anamuomba Mungu kwamba Mungu naomba unitetee, Mungu naomba unipiganie. Mungu akasikia kilio chake, akapandisha miguu yake kutoka katika shimo la uharibifu, akamtoa katika sehemu ya utelezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka udongo wa utelezi. Udongo ni udongo ule mbaya ambao unaweza ukateleza ukaanguka. Dhambi ni mbaya. Unafika mahali unadondoka dhambini, unafika mahali unakengeuka mbele za Bwana. Kumbe tumsubiri Bwana, yeye ni chanzo cha ushindi wetu na ni chanzo cha kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Kumbe utakapomsubiri Bwana, utakapoendelea kumngoja Bwana, Bwana kazi yake atakupigania, atakuondoa katika roho, katika sehemu ya utelezi, yaani ile eneo ambalo ungemtenda dhambi. Mungu kazi yake anakuondoa na kisha anakusimamisha vizuri kwake yeye.
Anakupa tumaini, anakupa ushindi, anakupa nguvu, anakupa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni chanzo cha uhai kwa kila mmoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu, anafanya kwa wakati. Anasemaje? Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akisha kuokoa katika hali ya uharibifu, kazi yake sasa anakusimamisha kwenye mwamba wake, anakupa tumaini, anakupa neema ili umwamini, ili umshike yeye siku zako zote za maisha yako. Anakupa neema ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, na ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi watauona utukufu, wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, na ndiyo sifa za Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Mungu anatia wimbo mpya kwa yule anayemsubiri, kwa yule anayemgoja, kwa yule ambaye amemtumainia Bwana. Atatia wimbo mpya, wimbo mpya wa shukurani, wimbo mpya wa kumshukuru Mungu kwa matendo yote ambayo Mungu ameyafanya kwa mtu huyu. Kumbe hebu inuka usimame, maana Mungu wetu ni mwaminifu sana. Atatia wimbo mpya. Kama ni magonjwa, Mungu atabadilisha ajenda, hatimaye ataachilia uzima. Hapo ndio Mungu ametia wimbo mpya. Walipovuka Israeli bahari ya Shamu, Mungu akampa neema Miriamu, akaimba pambio la kumshukuru Mungu, kwamba tunamshukuru Mungu. Farao na farasi wake wamewatupa baharini. Huo ndio wimbo mpya, matendo makuu ya Mungu ambayo wewe hukuweza, yani hata kama ungelikuwaje usingeweza kupita mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu ni mwaminifu katika yote maisha yetu. Ni Mungu ajabu sana. Anatia wimbo mpya, hata wale wasioamini watauona wimbo huo mpya na wataogopa, watashangaa, watamtukuza Bwana kama walivyomtukuza Israeli, taifa la Israeli. Waliposikia Israeli wamevuka bahari ya Shamu, kila taifa mioyo yao haikusaziwa kabisa na ujasiri kwa namna Mungu alivyowavusha, namna Mungu alivyowapitisha. Maji yamesimama kama ukuta. Waliposikia taarifa zile, mioyo yao iliyeyuka sana. Watakaposikia adui zako umeshinda, mioyo yao itataharuki, mioyo yao haitasaziwa na ujasiri. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu wa ajabu sana. Anafanya mambo yanayopita ufahamu zetu na akili zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kasome Biblia yako, kitabu cha Kutoka. Walipovuka Israeli bahari ya Shamu, Biblia inasema mataifa yote yaliyosikia habari hizo, mioyo yao itaharuki, mioyo yao ilikosa amani, mioyo yao ilishangaa, huyu ni Mungu gani? Mpaka maji yanamtii, huyu ni Mungu gani? Mpaka watu wanapita nchi kavu, huyu ni Mungu gani? Walitafakari kuwa Mungu, lakini Mungu alijitukuza kama alivyokusudia. Kwa hiyo tusiogope, mlango upo kupita. Cha msingi mtumaini Bwana, cha msingi mngoje Bwana, cha msingi mtumaini Bwana. Hujaokoka okoka, ili Yesu akupiganie, ili Yesu asimame kwako kama mwamba na ngome ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamngoja Bwana, yeye naye ndiye atakayetufikisha katika nchi ya ahadi. Atatia wimbo mpya ndani ya huduma, atatia wimbo mpya ndani ya familia, atatia wimbo mpya hata kama ni kudharauliwa. Mungu anaweza karuhusu udharauliwe kwa wakati, lakini kwa wakati wa Bwana ukifika, Mungu anakuheshimisha. Haleluya! Maana ni yeye anayeheshimisha mtu, ni yeye anayefanya kwa wakati. Anamuinua mtu kutoka chini mavumbini na kumketisha mahali pa juu. Ni yeye kwa wakati wake. Anaruhusu udharauliwe, anaruhusu uchekwe. Penina alimcheka mke mwenzake, alimcheka na kumdharau na kumfanyia dhihaka, lakini wakati wa Bwana ulipofika, naamini Mungu alimheshimisha yule Hana na hatimaye na yeye akamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Akampa neema ya watoto, akampa neema tena ni watumishi kabisa. Nabii Samuel, Mungu wa mbinguni anajua sana kutufurahisha, anajua sana kutufurahisha. Kwa hiyo usiogope unapoona mawimbi yanapita, mawimbi yanakuwa mbele yako bahari, mtumaini Bwana. Musa anawaambia Israeli, simameni tu. Mioyo yao imetaharuki, wanajua hapa tunakufa, hapa tumekwisha hata angamia, lakini anawaambia simameni mkauone wokovu mkuu ambao Mungu atawafanyia hivi leo. Na mimi nakwambia simama ukauone wokovu mkuu ambao Mungu atakufanyia, nao utatia wimbo mpya kinywani mwako, na utamtukuza Bwana na kumshukuru Bwana kwa kuwa amekutendea yaliyo makuu katika jina la Yesu. Amen.
Tumtumaini Bwana. Musa akainua mioyo ya watu, akawaambia msiogope, hapa tunavuka. Ndipo Mungu anamuuliza una nini mkononi? Akamwambia na fimbo, piga yale maji, maji yakagawanyika. Imani yako ikisimama vizuri na kwa Mungu, Mungu atagawanya bahari. Neno la Mungu likakaa kwa ndani mwako na ukatunza utakatifu na ukawa ni mtu wa neno na mtu wa maombi. Haya yote Mungu anayafanya na Mungu anakwenda kugawanya bahari iliyo mbele yako. Haleluya! Hakuna jambo gumu machoni kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana. Kama ni ukuta Yeriko zilidondoka na wana wa Mungu wakapita. Kama ni bahari, bahari ziliachia, wana wa Mungu wakapita. Tumtumaini Bwana nyakati zote, tumtumaini yeye nyakati zote, maana anaweza kututendea na kutushangaza katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli ilikuwa ni ngumu kuamini kwamba haya maji yanaweza kukusanyika yakawa ukuta, ilikuwa ni ngumu. Ni ndivyo ilivyo mpaka leo, lakini Mungu hana njia moja. Mungu ana njia nyingi sana. Yaani unaona haya matundu ya neti ni madogo kwa Mungu. Mungu ana njia nyingi kuliko hata matundu ya neti. Kwa hiyo Mungu yeye anaweza kufanya na anaweza kutenda. Cha msingi okoka, cha msingi mtumaini Bwana, cha msingi mgoje Bwana, cha msingi wa muombaji na ujie neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni atakufanikisha. Nimesema ni neno la faraja, ni neno la kututia moyo kwamba tusiogope. Japo tetemeka mambo mbalimbali, milima na mambo mengine, lakini hata hapo bado tumtumaini Bwana. Mapito magumu ndio, kudharauliwa, kuachika, kufanyaje, jambo lote lile gumu machoni kwako, hata kama ni yatima au mjane, bado tumtumaini Bwana, maana Bwana ndiye nuru yetu na ndiye ngao yetu na ndiye chanzo cha uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lingine unaweza kulifanya zaidi ya kumtumaini Bwana. Ukimtumainia mwanadamu, mwanadamu anaweza akakengeuka ukaenda dhambini. Hakuna mbingu ya mwanadamu, hakuna mbingu ya mchungaji, wala mbingu ya wazazi. Mbingu hii, yaani mbingu ni mbingu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke tumaini letu mbele za Bwana, tusiweke matumaini kwa kitu chochote kile. Kama ni mali, mali zinaweza zikayeyuka na zote zikaputika zikaisha na ukawa hauna kabisa. Weka tumaini kwa Mungu aliye wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja aweke tumaini. Yeremia inasemaje 17? Amelaaniwa mtu yule amtumaini, amtegemeaye mwanadamu kuwa kinga yake. Kumbe amelaaniwa kabisa. Biblia inaita umelaaniwa. Utakapoweka tumaini kwa mwanadamu, wao Biblia inakuita umelaaniwa. Lakini amebarikiwa mtu yule amtumainiye Mungu na kufanya kwa Mungu kinga yake. Tumtumaini Mungu na Mungu awe kinga yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda kumaliza, wewe uliye na shida, wewe uliye mgonjwa, wewe uliye na chochote kile mbele yako kama ni bahari, hebu mtumaini Bwana. Bwana anaweza kutenda, Bwana anaweza kufanya tena, atatia wimbo mpya kinywani mwako. Haijalishi umbali. Hapa kuna wengine na mataifa mbalimbali, kuna wengine ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu wa mbinguni anaweza kufanya. Aliyegawanya bahari ile ya Shamu mpaka leo yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo yuko hai. Ndio maana Musa anamwambia, kawaambie niko ambaye niko amenituma kwako, ambaye yupo, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye hana mwanzo wala hana mwisho wake mpaka mwisho wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ule uwezo enzi zile mpaka leo Mungu anafanya. Cha msingi ukiamini tu. Ndio maana Yesu alipokuwa akiponya watu wake, wale watu, alikuwa anawaambiaje? Imani yako imekuponya. Kumbe hata wewe ukiwa na imani ukaambia mlima huu toka ndani mwangu, na muamini Bwana Mungu wa mbinguni atapitia kwenye imani hiyo ulionayo, na atakuponya na atakuokoa na atakutoa kwenye hilo jengo lililo mbele yako, kama ni mlima, kama ni bahari, na utamwona mlango wa Mungu ukitokea. Wewe unaondoka dhambini, ni wakati wa kumrudia Yesu na kumkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ili uanze safari pamoja na sisi. Mungu wa mbinguni awabariki. Na kwenda kuwaombea sasa. Wewe unataka kumpokea Yesu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda huko duniani, naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka. Asante Bwana kwa kuniokoa, katika jina la Yesu, amen. Weka mkono wako kifuani nikuombee. Kama ni mgonjwa, Amini tu, hakuna umbali katika maombi. Mungu anafanya. Paulo sio aliomba, Mungu akafanya. Na Petro pia aliomba, aliombewa, Mungu akatenda. Hakuna umbali katika maombi. Weka mkono kifuani au sehemu unapoumwa, nami nakwenda kukuombea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu aliyenisikiliza kwa njia ya mtandao. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya kumwokoa, asante kwa ajili ya kumpa neema ya wokovu. Nami natangaza nguvu yako imfungue na kumweka huru. Aliye mgonjwa ukamponye magonjwa yote, maumivu ya kichwa, maumivu ya kila aina, kuanzia utosi mpaka chini ya nyayo yake. Natuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu akufungue na kukuweka huru na kuachilia na mikononi mwa Bwana. Bwana akutendee, Bwana akushike kwa mkono wake wa kuume ulio hodari, na magonjwa yote yakaondoke na upokee uzima ndani ya mwili wako. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru. Bwana majeshi, ninakushukuru. Wewe ni mwaminifu. Sasa nasema asante aliokoka, mshike kwa mkono wako wa kuume ili asimame katika njia ya wokovu, asirudi nyuma. Zile roho zilikuwa zinamsumbua nazipiga na kuzivunja kwa jina la Yesu. Namweka huru Baba, namweka huru Baba, namkabidhisha mikononi mwako Baba. Nasema asante kwa kuwa umenisikia, na siku zote Mungu wa mbinguni unanisikia, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenda sasa kufunga ibada hii. Mungu wa mbinguni awabariki. Na wewe uliyeokoka uende sehemu yote ile ambapo kuna huduma ya kanisa, uongee ukweli na wakulee vizuri, na usirudi nyuma, mshike Yesu mpaka mwisho wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Namba zangu ni 07 45 42 29 91, 07 45 29 91. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki, umetuhudumia wewe mwenyewe. Sifa, utukufu na vikurudia wewe Baba, wewe unayestahili kuzitoa. Mpaka siku nyingine tena tutakapokupa neema ya kuja mbele zako. Bariki aliyosikia, bariki na wengine na wengine wote, kwa jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.